Sasa hivi rafiki yako Semeni yupo wapi? Mbona simuoni siku hizi?
Semeni mwenzao kaikuwa ndani mwali atoke hata nje.
Mwali? Sasa hapo nitakuwa kama nimepishana gari la mshahara. Nataka kumwambia hisia zangu naye kaekwa mwali. Ila akijaribika kitu, wewe unaendaga kule, naomba umwambie kwa Kasambala anakupenda sana. Nampenda?
Kuingia ngumu mule, sijui kwa sababu sijavunja ungo.
Kwani yule kavunja ungo? Ah, basi sawa. Tena kama amewekwa mwali ni vizuri kwa sababu akitoka tu mwali mimi naunganisha na ndoa.
Sawa, mimi nitaambia yule
Wewe, yani ulipokosea ni pale. 6 ukijumlisha 4 jibu ni 15.
kweli.
Kumbe ni wako mdogo wangu. Kuna lipi geni ambalo umetoka nalo huko kijijini?
Ni kweli bwana mkubwa, kama unavyojua. Umeona bwana. Kule kijijini na unavyojua mimi sina lolote jipya. Umeona bwana? Sina kazi, sina chochote. Nyumbani wamechanga vinauli pale, wakasema bwana nenda kwa kakaako. Kwa sababu taarifa iliyokuja tumeipokea vizuri. Na wamefurahia kwamba kama mtoto amevunja ungo ni jambo la heri. Na saizi nasikia ni mwali.
Yeah.
Basi nikaa nimetoka moja kwa moja mpaka stendi, nikabanda kabasketi. Kikubwa zaidi nimekuja kumfuata mwanetu akakeketwe.
Unasemaje?
Si mtoto kashavunja ungo.
Sikia nikwambie. Katika kitu ambacho sitaki kukisikia katika maisha ni swala la kwenda kumkeketa mwanangu. Yule ni mwanangu mimi. Semeni mamlaka, maamuzi yote mimi ndo natakiwa niamue. Sio nyinyi. Hizo mila zenu ni huko huko. Masuala ya ukeketaji kwanza serikali yenyewe inakataza.
Ala.
Mimi mke wangu huyu nimekutana naye mjini, nimekuja kutafuta maisha, nimekutana naye huyu, muona bwana, hata mtoto Semeni amezaliwa huku huku mjini.
Haya we.
Kwa hiyo damu yake ni ya kwangu pamoja na huyu mwanamke. Kwa hiyo kuna mchanganyiko fulani hivi unaitwa excrement. Sasa hii excrement haitakiwi tena nyinyi mwenye kuiharibu, yule hatakiwi kukeketwa.
Jamani. Kwa unataka kuniambia bwana mkubwa, maisha ya mjini ulioishi na kuchanganya changanya mpaka unasahau mila na desturi za nyumbani.
Masantula. Nyamaza, msikilize kaka anachokiongea.
Haiwezekani mtoto akakeketwa. Sikiza kwanza. Kwanza kwa sababu unakuwa kama unatoa flavor.
Nini?
Flavor unaitoa. Kwa nini umtolee mtoto flavor yake?
Hii, yaani kuishi kwako mjini mtoto mdogo mnataka kumfundisha bongo flavor.
Sio bongo flavor, ni meat flavor, flavor fulani. Haiwezekani eti mtoto kumpeleka katika mchuzi chukuchuku bila ndimu. Wewe unaweza kula mchuzi chukuchuku bila ndimu?
Bwana dada yetu pale mbona fresh tu yule pale.
Huyu dada ni wa kijijini kule. Amezaliwa kule, baba mama wote ni kule kule. Hiyo kwake ni sawa. Unaona bwana, lakini kwa mwanangu hiyo haiwezekani.
Hivi ni utandawazi.
Maisha ya dijitali ama mbona kizamani zamani huko.
We.
Tena mwambia kabisa bibi staki mwanangu mkae naye mbali.
Lazima mtoto
Wewe nitakuja kukupasua. Nakwambia nitakupasua, nitakupiga.
Basemeni. Nyanyuka.
Wewe sikutaki kwangu uondoke.
Basemeni, si ndio? Amekuelewa.
Pumbavu nini wewe?
Unavunja undugu.
Ndio navuja na undugu upe.
Basi kaka jamani.
Wewe kama hizo taarifa zako kama ziko wamekupa unige mimi sipeleke huko, sio kwangu.
Basi bwana.
Haya.
Mjinga wewe.
Kaka basi.
Kwenye familia yenu wewe kuna mtu mrefu kama mimi?
Na undugu ufe. Tena uondoke kwangu, sikuhitaji.
Basi kaka.
Usiniambie ujinga wako wewe. Nitakushtaki, nakupeleka jela, nakufunga.
Anza.
Mahakamani nasimama mwenyewe. Pumbavu wewe.
Wewe dada unamshabikia kaka, unamshabikia kaka. Wewe hujakeketwa wewe?
Kwa hiyo analizika. Eh?
Hujakeketwa?
Wewe unalizika na swala na unalishabikia kabisa.
Eh?
Yaani ungejua wewe ninavyochukia.
Ah.
Yaani sipendi kabisa, ndio hivyo tu tayari.
Eh?
Yaani mtaani wanavyozungumzia wewe hujui tu. Yaani kila nikipita kila mtu.
Wanasemaje watu? We.
Hamna, hamna.
Mila na desturi lazima, ni lazima mtoto akakeketwe.
Akeketwi mtoto. Serikali yenyewe inapinga hilo swala eti mtoto akakeketwe.
Ha?
Sikilizeni kwambieni. Mtagombana, mtafanya hizo ni mila zenu na tushasema ziishie huko huko kwenu. Huko hatutaki. Bora tumalizie tu hivyo basi.
Wewe kama unataka watoto wakeketwe, watakeketwa watoto wako tu.
Kabisa.
Umeelewa?
Haiwezekani mtu aje kukwambia habari za kijinga mbele ya mkeo, kwenye familia yako. Analeta mambo ya kipumbavu bwana. Mimi mwenyewe nakuunga mkono. Serikali yenyewe, matrafiki barabarani wakikamata gari, wanachokagua cha kwanza watakagua matairi. Wakikuta tairi lina kipara wanakupiga faini. Sasa iweje yeye anataka kwenda kumkeketa mtoto? Serikali yenyewe haitaki hayo maswala. Sio, umeshanielewa ndugu yangu? Mimi niko pamoja na wewe na nimekupenda, nimekusifia kitu kimoja. Wakati unampiga, kama angetokea mtu akawa kashika kijisimu akawa anakushuti, ile clip ikatumwa kwa watu wa serikalini hao kina Umi Mwalimu, sio akina nani ambao ndo wanahusika na hivyo vitengo vya masuala ya ukeketaji, unapewa tuzo. Ungepewa tuzo na pia ungepata pesa kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
Yule ni mjinga yule.
Ndio.
Mdogo wangu, lakini akili zake ni craziest like mental, ni mjinga. Yeye anataka kuleta mambo ya kijijini analeta mjini. Wakati mwanangu mimi amezaliwa mjini. Inakuja hiyo.
Haiji.
Inakuja hiyo.
Haiji.
Inakuja hiyo.
Haiji.
Sasa je, nimemkinda.
Safi.
Nimekinda kinoma noma, nimepiga kuna moja manake nimekanyaga. Nimepiga chini king, akadunda kama kitenesi, akaja kutana na ndosi. Nikawa napiga ndosi kama kitenesi. Nikamdaka, nikamwambia tuliza bolo, nitakuua.
Sawa sawa.
Nenda kwenu kijijini mwanangu akeketwe.
Tatizo watu wa mikoani washatiana ujinga. Wakija hapa da wanatuchukulia sisi wanaume wa da, wanatuona sisi mchele mchele.
Wanatuchukulia si chapati kongolo.
Yaani watu wanajiramba. Ham.
Hiyo haimo.
Mimi umenifurahisha. Kweli kaja da, lakini kaja kwa wanaume wa Buza.
Ndio maana yake.
Umempeleka kwa Mpalange.
Na si tuchukulia si sleki sleki.
Umeona?
Maandazi na chai maziwa. Sisi wenyewe tunagonga.
Sawa sawa.
Vitu vigumu nazi. Bam bam.
Hata habari zake za kijinga bwana.
Yeye analeta kuleta zile taarifa kwamba eti wao wanakaa shambani huko wanalima lima, nafikiri sisi hatuna nguvu. Wao wanalima, sisi tunachimba choo.
Ndio.
Wanachokilima huko sisi tunakichimbia choo tunakifikia.
Sawa sawa. Sasa kama angenikuta mimi hapo nyumbani kwako ndo angejua kwa nini Dar ina wilaya 5 badala ya 3.
Ndio maana yake.
Yaani tungemkomesha.
Da. Hapa kuna wilaya 3.
Zimeongezwa 2, 5. Zamani ilikuwa wilaya 3. Ilikuwa Kinondoni, Ilala na Temeke. Sio umeshaelewa? Sasa hivi wameziongeza. Wameongeza Ubungo na Kigamboni. Ndio wilaya mpya. Kwa sasa hivi tuna wilaya hizi 5.
Mimi simanyile.
Ndio nakumanyiza.
Basi ndugu yangu ataenda kuhadisia yule. Mdogo wangu lakini chizi.
Sawa sawa. Mimi umenifurahisha. Mimi nataka abaki vile vile.
Vile vile.
Mimi sitaki yule mtoto akeketwe bwana.
Kweli.
Nataka abaki vile vile ndo napenda mimi.
Sawa sawa. Kwa nini akeketwe mwanangu?
Sawa.
Yaani bora nikeketwe mimi kwa sababu kule si ndo kwetu.
Kabisa.
Lakini sio mwanangu.
Bora.
Siwezi kukubali kabisa mimi.
Bora.
Sasa kaka, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba yani yalotokea huku. Naomba yani uiache huku huku, usiende kusema chochote nyumbani. Na kuomba kakaangu.
Yeye dada, kwa swala la kumwambia kaka masuala ya mila na desturi zetu sisi, kwamba inatakiwa iwe hivi na mambo yanatakiwa yaendeke hivi. Kanipigia katafunua vile mimi fumu miguu chanu manu. Jamani, kanipiga mimi kama sio binadamu, yani kanipiga yani kanitoa kwenye binadamu, kani kama mimi.
Basi mzoee, yule ni kaka yako. Hata hivyo kakaangu. Kumbuka yule ni mtoto wake, yeye ndio mwenye maamuzi. Umenielewa? Afu na hili swala serikali yenyewe inakataza, inapinga.
Kwa nini bado tu mnalishikilia? Eh? Yaani hili swala mimi na wewe ndo tunatakiwa tulipinge. Lakini na wewe kakangu bado tu unaendekeza ukeketaji kweli?
Lakini sio kwa kipigo kile. Eh? Unampiga mtoto nani, mtoto wa mwenzio kama sio ndugu yako.
Pole mwana.
Mimi sawa nimekusikiliza dadangu, mimi siendi kusema. Ila nilikuwa naomba. Unajua mimi dada, najua mtoto akienda ataolewa. Na mimi muda mrefu mimi sijala wali wa sherehe. Kwa kweli nina muda. Kwa mtoto akiolewa, niambie basi wewe bwana Masantula, njoo huku uje. Napenda ubwabwa dada.
Wewe tena.
Napenda ubwabwa wewe. Watu wengi unajua nyama zinakuwa za kwanza zile. Afu bado unakuwa mwisho. Ukifanya hivi unatokea hadi huku.
We na hususan sherehe za mjini bwana hizi naonoga.
We napenda we napenda.
Basi wacha wewe.
We acha.
Usijali mimi nitakuita.
Nasema bibi kakumisi wewe kasi. Bibi kakumisi. Sema jamani nimemkumbuka kasi wangu. Nilikuwa nikikaa hivi bila kuona mtu achawa kichwani. Anafurahi.
Na nilikuwa nawatumbua.
Akina njoo njoo nitolee chawa, njoo niminye chawa. Siku hizi hamna. Anitaka
Mwana bwana sijali.
mimi na minya ya kwanza, nikiminya ya pili, namwacha Solemba, naondoka kuja kucheza.
Mama Semeni. Mama Semeni. Vipi, mbona unalia? Kuna msiba? Nini kimetokea?
Babu Semeni hayupo.
Mtoto amefariki? Eh?
Semeni hayupo ndani, kila sehemu namtafuta hayupo, mimi sijui kaenda wapi.
Unataka kuniambia mtoto ametoweka? Na Masantula yuko wapi?
Masantula kaondoka. Ila wifi ndo kamsindikiza.
Kuna mchezo hapa unachezeka. Wewe unakaa kiboya wewe. Kalagabao.
Nisubiri basi.
Ujanja wenu mnaofanya mimi nishaujua. Namtaka mwanangu. Mwanangu akiketu. Sawa?
Jamani, mimi mbona nimetoka nimemsindikiza Masantula?
Wewe Masantula, wewe Masantula kaja anataka kumchukua mwanangu mimi akiketu, alafu wewe unafanya mipango. Mwanangu aondoke, mwanangu hayupo huko sasa hivi.
Mimi nimemsindikiza Masantula na nilimwacha wifi nyumbani.
Nitakupiga. Nitakupiga nakwambia.
Jamani kaka.
Sitaki masiano mwanangu. Mwambie kakako amrudishe mtoto. Sawa?
Jamani, wifi. Eh?
Ongea.